Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Urusi haipigani na watu wa Ukraine bali dhidi ya wanyama wakubwa wa Banderite na mfano wao inaposonga mbele na operation maalum ya kijeshi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema katika mkutano wa kamati ya maandalizi ya ushindi wa Urusi. Anasema ni lazima kuuchimbua ushahidi na kuonyesha ulimwengu ili kusiwe na kutokuelewana kuhusu asili ya wale tunaowapigania, ili iwe wazi na ieleweke ni malengo gani tunayafuata na adui yetu ni nani. Sio watu wa Ukraine bali ni wanyama hawa na wafuasi wao. Lakini ni muhimu kuonyesha hili kwamba ni ukweli, alisisitiza akizungumza kuhusu waathiriwa wa Banderites nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na mauaji. Katika kikao hicho, msaidizi wa rais Vladimir Medinsky alidokeza kwamba takriban raia milioni 13.5 wa Sovieti waliuawa katika mauaji ya kimbari ya Nazi wakati wa vita kuu ya uzalendo, kama vita vya kidunia vya pili vinavyojulikana nchini Urusi, ikiwa ni pamoja na wale Wayahudi milioni 1.5 waliouawa na wafuasi wa Nazi nchini Ukraine. Akijibu, Putin alisema hayo yote yapo kwenye nyaraka za kumbukumbu, amri, ripoti juu ya hatua zilizochukuliwa kutekeleza maagizo haya, majina ya waliotekeleza na majina ya wauaji wote huko katika hati. Kwingineko, operesheni maalum ya kijeshi inapaswa kuendelea hadi malengo yake yawe yamefikiwa na wale waliohusika na mauaji ya halaiki ya miaka 8 huko Donbas waadhibiwe ipasavyo. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev ameandika kwenye mtandao wake wa Telegram. Medvedev alisisitiza kwamba wale waliohusika na mauaji ya raia huko Donbas wataadhibiwa ipasavyo kwa kila walichofanya. Anasema hiyo ndiyo sababu operesheni maalum ya kijeshi inapaswa kuendelea hadi utekelezaji kamili wa malengo yake, hadi ushindi wa mwisho juu ya wale ambao kwa miaka 8 waliwadhalilisha na kuangamiza watu wao wenyewe. Alikariri kwamba tume huru ya kimataifa ya uchunguzi wa Umoja wa Mataifa kuhusu Ukraine ilisema kwamba haijapata ushahidi wa kutosha kwamba hatua za jeshi la Urusi nchini humo zinafaa kuhitimu kwa mauaji ya halaiki. Medvedev alisema ikiwa wajumbe wa tume hii wanataka kweli kupata mauaji halaiki na uhalifu wa kivita nchini Ukraine, wanapaswa kuacha kutenda kama fuko wasiona na kuangalia mwelekeo sahihi katika mwelekeo wa utawala wa uhalifu huko Kiev, kumzamisha Donbas katika damu kwa miaka 8 hadi Urusi ilipoanzisha operesheni maalum ya kijeshi. Alitoa mfano wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kuzuia na kuadhibu uhalifu wa mauaji ya kimbari ambao unasema mauaji ya halaiki yanafafanuliwa kwa vitendo vinavyofanywa kwa nia ya kuharibu kwa ujumla au kwa sehemu kikundi cha kitaifa, kikabila, rangi au kidini. Anasema hivi ndivyo hasa utawala wa Kiev umekuwa ukifanya tangu 2014 bila kujali kwamba majina ya ukoo wa washirika hao walio juu ya uhalifu huu yamebadilika tangu ilipoingia madarakani. Kuhusu waathirika katika Donbas, pia alirejelea takwimu zinazopatikana kutoka ofisi ya kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja Mataifa, ambayo kwa mujibu wake mzozo wa miaka mingi wa silaha huko Donbas umesababisha vifo vya zaidi ya raia 3,000. Medvedev aliandika, mnamo mwaka 2014 pekee katika maeneo ambayo yalitangaza uhuru wao kutoka kwa utawala wa uhalifu huko Kiev, karibu watu 2,000 waliuawa na zaidi ya raia 4,000 walijeruhiwa. Hata katika kipindi cha utulivu kadhaa walikuwa wakipoteza maisha. Kwa miaka 8, idadi ya raia wa Donbas ilikabiliwa na mashambulizi makubwa mabomu na kusababisha vifo vya wanawake, watoto na wazee, Medvedev aliandika. Pia anasema nia ya matapeli huko Kiev ni kuua wakazi wa Donbas na kufanya uhalifu wa kivita ni dhahiri. Alihitimisha akishangaa ni ushahidi gani zaidi ambao wanafiki hao kutoka tume ya Umoja Mataifa wanahitaji. Ni mmoja tu ambaye amepoteza dhamiri yake, haoni hili na anajaribu kutafuta ushahidi kwamba mauaji halaiki yanadaiwa kutoka Urusi, Medvedev alisisitiza. Alibainisha kuwa mkataba uliotajwa hapo juu wa Umoja wa Mataifa pia unasema kwamba watu wanaofanya mauaji ya kimbari lazima waadhibiwe. Anasema walaaniwe bila kujali tafsiri ya kisheria matendo yao, wachomwe motoni. Medvedev alihitimisha kwa msisitizo. Kwingineko, vikosi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya watu 66,000 na vitengo 7,600 vya silaha tangu kuanza kwa kile kinachoitwa kushambulia. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema kwenye mkutano na wafanyakazi wa wizara. Alisema kuwa jeshi la Ukraine lilishindwa kufikia malengo yake katika maeneo yote. Waziri huyo pia alipitia matokeo ya mkutano wa hivi karibuni wa jeshi 2023, mipango ya kujaza usafiri na ndege za masafa marefu na mafunzo yanayotolewa kwa kadeti za kijeshi katika matumizi ya ndege zisizo na rubani. Vilevile kuhusu kushindwa kwa upinzani wa Kiev, anasema vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya watu 66,000 na vitengo 7,600 vya silaha tangu kuanza kwa kile kinachojulikana kama uvamizi. Mapema Agosti, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti kwamba Kiev ilikuwa imepoteza zaidi ya watu 43,000 na karibu vitengo 5,000 vya silaha. Hakuna eneo ambalo wanajeshi wa Ukraine walifikia malengo yao, wakijaribu kuficha kushindwa kwa mashambulizi. Wanamgambo wa Ukraine wanashambulia vituo vya kiraia na kupitisha mashambulizi haya ya kigaidi kama ushindi wa kijeshi. Hali ya wasiwasi zaidi imeendelea katika eneo la Zaporizhzhia ambapo adui amejitolea vitani. Brigedi zake za kimkakati za hifadhi ambazo wafanyakazi wake wamefunzwa chini ya uongozi wa wakufunzi wa magharibi katika maeneo ya Kupiansk na Kreminna. Askari wa Urusi waliboresha sana nafasi zao. Kuhusu matokeo ya mkutano wa jeshi 2023, anasema jukwaa hilo ambalo lilifanyika mnamo Agosti kwa mara nyingine tena lilithibitisha kwamba hata katika hali ya vikwazo bado ni jukwaa linalofaa kwa nchi zilizo tayari kujenga uhusiano wa ushirikiano wa usawa katika eneo la kijeshi na kiufundi. Hafla hiyo ilihudhuriwa na wajumbe wa kijeshi kutoka nchi 83 na wawakilishi wa mashirika 6 kimataifa. Wakati wa mkutano huo, mikataba 20 ya serikali yenye thamani ya zaidi ya rubo bilioni 400 ilisainiwa. Mwaka mmoja mapema, mikataba 36 yenye thamani ya rubo bilioni 525 ilisainiwa. Mkutano wa wakati huo huo wa Moscow kuhusu usalama wa kimataifa uliwaleta pamoja wajumbe 800 kutoka nchi 76 wakiwemo mawaziri 26 wa ulinzi. Kuhusu ndege, anasema vikosi vya wanajeshi vya Urusi vitapokea ndege 6 za usafirishaji za kijeshi za Tu-76 MD-90A na ndege 4 za kisasa za kimkakati za Tu-160M mwaka huu. Wizara ya Ulinzi ya Urusi itazingatia fursa za maendeleo zaidi ya usafiri wa anga wa kijeshi ambayo imesafirisha karibu watu 376,000 na vitengo zaidi ya 2,700 vya vifaa tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu anasema ndege za jeshi la wanahewa la Urusi zimefanya itilafu 8,000 na kusafirisha karibu wanajeshi 376,000 tangu operesheni hiyo maalum ilipoanza. Waziri wa ulinzi wa Urusi anasema. Shoigu pia alisema ndege za usafiri za kijeshi zimehusika katika kuzima moto na kutoa msaada kwa kundi la kijeshi la Urusi nchini Syria. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko ni kwambie roketi 21 za HIMARS na Uragan zilizorushwa na wanajeshi wa Ukraine zimenaswa na mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi, na ndege zisizo na rubani 33 za Ukraine zilidunguliwa na njia za kivita za kielektroniki za Urusi siku iliyopita. Mifumo ya ulinzi wa anga ilinasa roketi 21 za HIMARS na Uragan. Kando na hayo, kulingana na wizara hiyo, magari 33 ya angani, ndege 33 zisizokuwa na rubani za Kiukraine ziliweza kuharibiwa na njia za vita vya elektroniki karibu na makazi ya Topolevka, Zalman na Krasnorechenskoye katika Jamhuri ya watu Lugansk, Berestvoye, Petrovskoye, Semigorye na Veseloye huko Jamhuri ya watu Donetsk, Kharkovo, Romanovoskoye, Mirnoye na Ocheretovatoye katika mkoa wa Zaporizhzhia na Golaya Pristan na Novaya Mayachka katika mkoa wa Kherson. Kwa mujibu wa wizara hiyo, kiasi cha ndege 467, helikopta 248, ndege zisizokuwa na rubani 6409, mifumo ya ulinzi ya anga 435, mizinga 11653 na magari mengine ya kivita, mifumo 1148 ya kurusha roketi nyingi, mifumo ya kurushana risasi 6230 na magari maalum zaidi ya 12,000 imeharibiwa tangu mwanzoni mwa operesheni maalum ya kijeshi. Kwingineko, Moscow inaiona mipango ya magharibi ya kuzindua utengenezaji wa silaha nchini Ukraine kama ushahidi zaidi wa kuhusika kwake katika mzozo na Urusi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema Jumanne. Anasema tulibaini matangazo ya utengenezaji kadhaa wa silaha wa Europa, hasa mipango ya Rheinmetall ya Ujerumani na kampuni tanzu ya Uswidi ya BAE System ya Uingereza kuanzisha utengenezaji wa vifaa vya kijeshi kwa vikosi vya jeshi vya Ukraine pamoja na operesheni za ukarabati na matengenezo. Nia kama uthibitisho zaidi wa viwanda vya ulinzi vya magharibi na watunga sera kuhusika moja kwa moja katika mzozo wa kijeshi na kuunga mkono utawala wa uhalifu wa Kiev, Zakharova alisema katika mkutano na waandishi wa habari. Balozi za Urusi nchini Ujerumani na Uswidi ziliwasilisha mgawanyiko kuhusu mipango ya makampuni ya nchi hizo mbili kutengeneza silaha kwa ajili ya Ukraine.
Zakharova aliongeza alichosema ni nia zisizo na aibu za tasnia za ulinzi za Magharibi kufaidika kutokana na maendeleo ingezidisha mambo zaidi nchini Ukraine. Kwingineko, bado haijafafanuliwa ni lini Moscow pamoja na Ankara na Doha zinaweza kutoa tani milioni 1 za nafaka kwa nchi maskini zaidi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari. Peskov anasema hapana, haijulikani wazi, alisema alipoulizwa ni lini vifaa kama hivyo vinaweza kuanza. Hilo lilisema mpango uliotolewa na Rais wa Urusi Vladimir Putin katika mkutano wa kilele wa Russia na Afrika kuhusu usambazaji wa bidhaa kwa nchi maskini zaidi za Afrika tayari unatekelezwa kwa vitendo sasa. Hapo awali Rais wa Urusi alisema kuwa Moscow ilipanga usambazaji wa tani milioni 1 za nafaka kwa bei ya upendeleo kwa usindikaji nchini Uturuki na usafirishaji wa bure kwa nchi maskini zaidi, akiongeza kuwa Qatar inatarajiwa kusaidia katika suala hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa wacha nikupeleke katika uwanja wa kivita. Vikosi vya Urusi vimezima mashambulio manne ya vitengo vya mashambulio vya Ukraine kwenye eneo la Donetsk siku iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa yao kila siku ya operesheni hiyo maalum ya kijeshi. Vilevile kwenye eneo la Donetsk, mashambulizi manne ya vikundi vya shambulio vya Kiukraine kwenye eneo hilo yaliweza kuleta shida na vitengo vya Battle Group Kusini ambavyo vilifanya kazi kwa uratibu na ndege na silaha na kuwashirikisha adui karibu na makazi ya Kleshcheyevka na Veseloe. Jeshi la Ukraine lilipoteza hadi wanajeshi 225 ambao waliuawa na kujeruhiwa. Kando na hayo, kituo cha kudhibiti ndege zisizo na rubani kiliweza kuteketezwa karibu na makazi ya Pervomaiskoe katika eneo la Donetsk. Vikosi vya Ukraine pia vimepoteza magari mawili ya kivita na ndege 9 zisizokuwa na rubani, mfumo wa mizinga wa M777 uliotengenezwa Marekani na mfumo wa roketi wa kurusha aina ya Grad. Kwenye eneo la Zaporizhzhia, vikosi vya Urusi vimezima mashambulio mawili ya wanajeshi wa Ukraine karibu na makazi ya Rabotino katika mkoa huo. Vilevile, ghala la silaha la kikosi cha 46 cha anga kilifutiliwa mbali karibu na makazi ya Orekhovo katika mkoa wa Zaporizhzhia. Katika eneo la Kupianski, kundi la vita la Urusi Magharibi lilipunguza hadi wanajeshi 50 wa Ukraine. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Sinkovka, Peschanoe na Berstovoe katika mkoa wa Kharkov na Stelmakhovka katika jamhuri ya watu Lugansk. Kwenye eneo la Krasny Liman, vikosi vya Ukraine vimepoteza wafanyakazi 70 na mitambo ya krabu iliyotengenezwa Kipoland kwenye eneo hilo. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Torskoye katika eneo la Donetsk People's Republic na Chervonaya Dibrova kwenye eneo la Lugansk People's Republic, kusini mwa Jamhuri ya Watu Donetsk. Kikundi cha vita mashariki kilifyatua mashambulizi kwa vikundi viwili vya wafanyakazi wa Kiukraine na vifaa karibu na maeneo ya Ugledar na Makarovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile katika eneo la Kherson, vikosi vya Urusi vimewaondoa wanajeshi 40 wa Ukraine kwenye eneo hilo, wakiwemo makundi mawili ya hujuma na upelelezi. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.